Msimamizi wa jengo hilo Ali Edison ameiambia ZBC kuwa ufunguaji wa nguzo hizo unaofanywa na kampuni ya kizalendo ya Zico Limited unatarajiwa kuchukua muda wa mwezi mmoja. Amesema wameanza kufungua nguzo za jengo hilo katika hatua ya awali badala ya kubomoa ili kuliokoa lisizidi kuporomoka sehemu nyingine.
Ujenzi huu sasa hivi kama tunavyoona kampuni inayojulikana Zico Company Limited. Hii ni kampuni hapa hapa nyumbani na inashughulika na mambo ya uwekaji mascaffold au uwekaji ya naita mascaffold, kwa ufupi ni mascaffold, na hii itachukua muda wa siku 30 au siku au mwezi mmoja kwa ufupi, na natarajia baada ya uwekaji wa mascaffold hayo itakuwa kazi moja muhimu sana ilikuwa inatarajiwa kuwekwa, ambayo inajulikana kwa jina la Kiingereza labda kurescue au kuokoa jengo hili, yani lisipate maafa mengine ya hasa kuporomoka poromoka au na kuonesha athari ambazo zinaweza kutishia katika jengo hili.
Hata hivyo, amesema katika ujenzi huo wataalamu watalazimika kufanyia utafiti udongo uliotumika katika hatua za nyumba hiyo kabla ya kuanza matengenezo yake.
Ujenzi utaanza baada ya hatua hiyo ya kurescue na kuweka mascaffold au mavyuma yale yatakayozunguka jumba zima hili mpaka orofa ya mwisho kule juu. Baada ya hapo pataanza mambo ya utafiti, labda udongo aina gani umetumika, labda na vitu kama hivyo, labda vyuma vya aina gani vimetumika kipindi hicho, ili ikija ile replacement ije kwa katika hali ya uhakika kabisa.
Ni Juma Mbaruk, ZBC.